Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kutazama siku ya jana majira ya saa 10 jioni katika dimba la Sokoine Mbeya ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Mbeya City dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo kwa upande mwingine mchezo huo ulikuwa ni wa kuvutia sana, hususan kwa timu zote hizo kuweza kutoshana nguvu ya sare ya goli 1-1. Katika kipindi cha kwanza dakika ya 14 kupitia mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Mzamiru Yasin aliweza kuitanguliza klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hii ni mara baada ya kupokea pasi safi kutoka kwa fantastic kapteni John Raphael Bocco na kuweza kuifanya klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kutanguliza mguu mmoja ndani mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City. Lakini katika kipindi cha pili dakika ya 78 kupitia kwa Tariki Seif Simba Kiakala akaweza kuisawazishia klabu ya soka ya Mbeya City goli. Hii ni mara baada ya ukuta na viunga wa klabu ya soka ya Simba kuweza kuzembea na Tariki Seif akaweza kuiadhibu klabu ya soka ya Simba kwa uzembe ambao umeweza kufanywa na mabeki wao. Mara baada ya mchezo huu kumalizika, kwa upande mwingine, kwa sasa msimamo wa ligi kuu ya NBC unaonyesha klabu ya soka ya Yanga Sports Club ndio wako juu, yani wako kileleni wakiwa wamecheza michezo 11 tu, lakini Yanga wameshinda michezo 9 huku wakisare michezo miwili. Yanga amefunga mabao 21 na yeye kuruhusu mabao 6. Yanga ana alama 29 zinazomfanya kusimama kileleni. Lakini kwa upande wa nafasi ya pili inakamatwa na Azam Football Club wakiwa wamecheza michezo 13, Azam ameshinda michezo 9, amesare michezo miwili na kupoteza michezo miwili. Azam ana alama 29 zinazomfanya kukamata nafasi ya pili. Lakini nafasi ya tatu inakamatwa na Simba Sports Club mnyama. Simba naye pia amecheza michezo 13 sawa sawa na Azam, ameshinda michezo 8, amesare michezo minne huku Simba akipoteza mchezo mmoja. Simba ndio timu ambayo imefunga mabao mengi, yani magoli 25, huku wao wakiruhusu magoli 6, kwa maana kwamba goal difference ni mabao 19. Simba ana alama 28 zinazomfanya kukamata nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. E bwana, ligi ni ngumu, ligi ni ya moto kweli kweli. Sasa kutoka kwa mchambuzi wa soka nchini Tanzania Osman Kazi ameweza kulichambua tukio ambalo limeweza kutokea katika dakika ya 14 kuhusiana na goli ambalo ameweza kuscore Mzamiru Yasin mbele ya Mbeya City. Wakati Chama anauseti mpira ndani ya box, mchezaji John Raphael Bocco aliweza kusqueeze nyuma, yani kurudisha nyuma kwa kisigino, na mara baada ya kurudisha nyuma kwa kisigino akaweza kukimbilia eneo la boksi la timu pinzani, eneo la Mbeya City, na mchezaji Mzamiru Yasin akaweza kupiga shuti, lakini mchezaji John Raphael Bocco aliweza kuruka ule mpira akiwa katika eneo la offside. Kwa hiyo kwa upande mwingine lile halikustahili kuwa goli kwa sababu John Raphael Bocco aliweza kuingilia mchezo na kumzuga golikipa wa Mbeya City. Kwa hiyo ingestahili kuwa offside na si goli halali. Kwa hiyo huenda kama refari angeweza kutafsiri zile sheria 17 akisaidiana na lazimani wake, basi huenda Simba wangekosa goli mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City. Lakini ndio hivyo, refari ameshindwa kuzitafsiri zile sheria 17 zinazosimamia mpira wa miguu. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba ameweza kunufaika kwa goli la offside. Huenda kungekuwa na VAR, kwa sababu ukiangalia John Raphael Bocco aliweza kuruka mpira na kumchanganya golikipa, hii tayari ameweza kuingilia mchezo. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba walishinda goli la offside kwa mujibu wa wachambuzi wengi wa soka nchini Tanzania na Osman Kazi. Tayari Bocco alikuwa eneo la kuotea na kuinteract eneo la mpira, ni kuingilia eneo la mpira. Hilo ndilo tukio tata moja tu ambalo limeweza kujitokeza katika mchezo wa Simba dhidi ya Mbeya City, na mchezo huo umemalizika kwa timu hizo kugawana alama 1 kwa goli 1-1. Nenda neno la comment ka comment, nini kinachowafanya Simba kutoka kupata matokeo mazuri? Je, ni wachezaji kujituma, benchi la ufundi ama Mgunda ameishiwa mbinu? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.